Kama maombi tu ya Danieli yule nabii yalizuiliwa yasifike kule juu, lazima tuwe na ufahamu na maarifa kwenye haya na kwenye hatua tunazozielekea kumcha Mungu. Kwa maana sisi tunawindwa kila siku kwa sababu tumechagua kwamba sisi tumekubali kwa Kristo ndo Mungu wetu, Kristo ndo kiongozi wetu, lakini tunapimwa kila siku. Hizi roho kila siku zinazunguka zunguka zikitafuta wa kumeza. Kwa hiyo tunapotaka sasa tuimarike, lazima tujiimarishe kwanza kwa kuliweka tumaini sana kwa Mungu na kuwa na muda wote kuangalia unaweza kusimamaje mbele za Mungu. Ukisikia kuna kitu kina hukumu ndani, unapotaka kusimama, kiondoe kwanza. Usilazimishe kwenda nacho hivyo hivyo. Haleluya. Na hapa sidhani kama yuko mtu ambaye hapendi mafanikio yanayotokana na Mungu. Wote mnapenda. Na kila mmoja anasema nikipata mafanikio kutoka kwa Mungu huwa hayaharibiki, na kweli hayaharibiki. Kwa maana Mungu akikupa kitu huwa hakiondoki. Ni tofauti na vile vitu unaweza kuvipata kwa nguvu zako, vinaweza kuondoka na kupukutika na vikapotea kabisa, ukawa na historia kwamba niliwahi kuwa na vitu. Lakini vile vya Mungu huwa havipotei tena haviondoki, kwa maana Mungu akimpa mtu huwa hanyang'anyi. Lakini vile visivyotokana na Mungu huwa vinaharibika, vinapeperuka. Na ndio maana ikaandikwa sasa, baraka ya Mungu hutajirisha na karama ya Roho ni uzima. Haleluya. Kwa hiyo kwenye maisha yetu lazima tuwe na hatua za kupambanua tukifanyacho, tukiangalie kinatoa nafasi gani tunapokisimamisha mbele za Mungu, na Mungu anataka kutenda jambo gani tunapovipeleka kuwasilisha. Ingekuwa ni bungeni wanasema kuwasilisha mswada, yani kitu ambacho kitapelekea mfanye kitu fulani cha maendeleo. Kwa na Mungu anazungumzia katika baraza la watakatifu wake, anasema leteni hoja zenye nguvu, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Lakini hatuishi kujaribiwa. Tujaribiwapo tumepewa na nguvu za kushinda majaribio. Kikomo cha kuishinda aibu ipo. Kikomo cha kushinda umaskini, hiyo nguvu ipo. Kikomo cha kushinda fedhea, hiyo nguvu ipo. Kikomo cha kushinda nguvu inayonyonya mafanikio yako, hiyo nguvu ipo. Lakini mpaka ukubali kuitengeneza kwa kumtegemea Mungu. Mungu ana kila kitu. Chochote unachokitaka kipo. Kipo. Ukimtaka Roho wake yupo. Ukitaka miujiza yake ipo. Ukitaka uweza wake upo. Chochote unachokitaka, kiwe cha mbinguni ama cha duniani, unaweza kukipata. Ukitaka mali, mali haziko mbinguni, ziko duniani, ameziweka, zipo kwa ajili yako. Na wakati mwingine unaweza kuwa unakaa nazo lakini hujazipata, yaani uzioni, mpaka utakapoonekana kuna jambo moja umelitenda kwa ajili ya Mungu. Mungu atafungua macho yako uone vitu vyako, alafu anakupa uvichukue. Naamini mpo wengi Unaweza ukajikuta kuna kitu ambacho ni cha kwako mwenyewe lakini kimezuiliwa, upewi, viko mikononi mwa mwanadamu. Na kila ukienda yule mwanadamu anakuzuia, anakupiga chenga. Mara anakuambia faili limepotea, mara sijui limekwendaje. Siku ndo zinakwenda, mwisho wa siku unakuta miaka mitatu umekata tamaa. Siku utakapokaa sawa na Bwana, Bwana anakwenda kusema fungua faili mpe mwenye nalo.
Maachilio